Oya, kimeitika wanangu, alafu nyeupe kabisa kama tishu. Karibu kwenye YouTube channel ya East Africa TV, mahali ambapo vitu vinakaa vyenyewe, yani VVV. Sasa na moja kati ya story ambayo iko trending kwa Tanzania hivi sasa kupitia katika mitandao ya kijamii hasa wa Instagram ni kuhusu taarifa ambazo zinaonyesha kwenye picha na video kwamba mtumishi wa Mungu Muna Love anafunga ndoa na amebadilisha dini kuwa Muislamu. Yani ndoa ambayo amefunga ni ya Kiislamu, na pia kuna taarifa ambazo zinasema kwamba Muna Love amebadilisha dini na kuwa Muislamu kwa hivi sasa. Taarifa hiyo imekuja baada ya muda mfupi kwa Muna Love kuposti picha katika mtandao wa kijamii wa Instagram, kisha ameandika kusema, nawapenda sana ila naomba nipumzike Instagram kwa muda, asante. Sasa maswali yakawa mengi kwa watu na comments zikawa nyingi sana kuhusiana na hiyo picha ambayo ameweka kwamba anaachana na mtandao wa Instagram labda baada ya kuingia katika dini ya Kiislamu na kufunga ndoa ya Kiislamu au imekuwaje, na wengine wanajiuliza pia kwa nini ameamua kufanya hivyo. Sasa maswali yakawa mengi sana hadi kumfikia Emmanuel Mbasha ambaye na yeye pia ni mfanyabiashara na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Baada ya maswali kuwa mengi kwa upande wake, mwimbaji huyo wa Injili Emmanuel Mbasha ametaka watu wamkome wasimuulize maswali kuhusiana na Muna kwa sababu yeye sio mume wake. Nikinukuu posti na maandishi ambayo ameyaweka kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Kwanza ameposti picha ya Muna Love kisha kaandika, jamani naomba sana, naona message nyingi na simu nyingi za interview, nasema hivi mimi sio mume wa Muna, mnikome. Kama anaolewa mie nifanyeje sasa? Ninachokijua mimi Muna ni kamanda wa Yesu, mpambanaji na mfanyabiashara, na huko anashoot filamu yake. Over, msinisumbue, nazima na simu maana imekuwa kero. Kwendeni zenu, msinisumbue, mpigieni mwenyewe. Hivyo ndivyo alivyoandika Emmanuel Mbasha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sisi tumekusogezea hiyo update kuhusiana na Muna Love kwamba amebadilisha dini au amefunga ndoa ya Kiislamu au ndio anashoot hiyo video ambayo anasema Emmanuel Mbasha. Kwa upande wetu tumejaribu kumtafuta Muna Love ili anyooshe maelezo kuhusiana na hili tukio, ila kwa bahati mbaya amekuwa hapatikani hewani, kwenye simu hapatikani. Pia tumejaribu kumtafuta na Emmanuel Mbasha mwenyewe anyoshe maelezo, bahati mbaya pia na yeye hakushika simu yake kabisa. Hii ni YouTube channel ya East Africa TV. My name is Shinaida.